Na mtazamaji wa RSTV, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali zilizojiri kote ulimwenguni. Rais wa Iran asema kuendelea kwa mauaji wa Palestina kutaathiri ulimwengu. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema Tehran inaunga mkono juhudi za pamoja za kimataifa kwa ajili ya usitishaji vita mara moja, kuondoa mzingiro na kutoa misaada kwa watu wanaodhulumiwa wa Gaza, na kusisitiza kuwa na nukuu, mauaji ya watu wa Palestina yamekasirisha mataifa yote huru duniani na kuendelea kwa mauaji haya kutakuwa na matokeo mabaya hadi nje ya kanda ya magharibi mwa Asia. Said Ibrahim Rais, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, aliyesema hayo jioni ya jana katika mazungumzo yake ya simu na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, na kusema kuwa mauaji dhidi ya wanawake na watoto wanaodhulumiwa na wasio na hatia, mashambulizi ya hospitali, shule, misikiti na makanisa na maeneo ya makazi yanalaaniwa wanadamu wote wala hayakubaliki. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu amesema makundi ya mukawama wa Palestina yana haki halali ya kukabiliana na uvamizi wa utawala ghasibu wa Israel na nchi zote zinapaswa kuunga mkono harakati za taifa la Palestina za kupigania uhuru na ukombozi kutoka kwenye dhuluma na ukandamizaji. Rais Ibrahim Raisi ameitaja operesheni ya kushtukiza hivi karibuni ya wanamapambano wa Kiislamu wa Palestina kuwa ni jibu la halali kwa sera na jinai za utawala wa Kizayuni, kuporwa na kukaliwa kwa mabavu ardhi ya Wapalestina, kuua watoto na wanawake na kudhalilisha matukufu ya taifa la Palestina. Amehoji kwa kusema, inakuwaje kwamba mapambano ya nchi za Ulaya dhidi ya Ujerumani ya Kinazi yanatambuliwa kuwa ni kitendo cha kupongezwa na cha kishujaa, lakini mapambano ya taifa la Palestina dhidi ya utawala unaoua watoto na utendaji jinai wa Kizayuni yanalaaniwa na kukemewa. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ameitaja Marekani kuwa ni mshirika mkuu wa Wazayuni katika jinai hizo kutokana na himaya ya uungaji mkono wake kamili wa kifedha, silaha na kijasusi kwa utawala wa Kizayuni wa Israel. Ni vile vile kura yake turufu dhidi ya maazimio ya Baraza la Usalama yaliyotaka kukomesha mashambulizi ya Israel huko Gaza. Vile vile ameashiria mienendo miovu ya nchi za Magharibi katika kuwasilisha picha potofu na isiyo sahihi kuhusu matukio ya Gaza ili kuzishawishi nchi nyingine zikubaliane na njama ya kulihamisha kwa lazima taifa la Palestina kwa kisingizio cha kupambana na ugaidi, na kusema mauaji ya umati ya watu wa Gaza ndio uhalifu mkubwa zaidi dhidi ya binadamu katika karne ya 21 ambao lazima ukomeshwe mara moja. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi pia ameelezea wasiwasi wake kuhusu hali mbaya ya wakazi wa ukanda wa Gaza kutokana na mashambulizi ya utawala wa Israel na kupongeza misimamo ya rais wa Iran ya kuunga mkono na kubainisha matukio ya kweli na halisi ya Palestina. Waziri Mkuu wa India amesema, na nukuu, hii leo kila mtu ana wajibu wa kukomesha mauaji ya wanawake na watoto huko Gaza na kufanya kila awezalo kwa ajili ya kufikisha misaada kwa waathirika hao. Mwisho wa kunukuu. Kwingineko, tuangalie kuendelea bila kusita jinai za kivita katika siku ya 32 ya mashambulizi ya pande zote huko Gaza. Kushadidi mashambulio ya kila upande dhidi ya ukanda wa Gaza na kusimamia kidete vikosi vya mukawama wa Palestina dhidi ya kupenya ardhini kwa jengo la Israel katika maeneo ya Gaza ni miongoni mwa habari za hivi karibuni kabisa kuhusiana na Palestina. Katika siku ya 32 ya vita vya Gaza, mashambulizi ya mabomu katika maeneo ya makazi huko Gaza, ikiwa ni pamoja na nyumba, hospitali na shule, yanaendelea. Duru za ndani za Palestina zinaripoti kuendelea kwa mapigano kati ya wapiganaji wa Kipalestina na wanajeshi wa Kizayuni katika maeneo tofauti katikati na magharibi mwa ukanda wa Gaza. Kushadidi mashambulio ya anga, nchi kavu na baharini ya jeshi la utawala wa Kizayuni dhidi ya maeneo tofauti ya ukanda wa Gaza kwa lengo la kusaidia Na kuangazia mashambulizi ya ardhini katika eneo hilo ni jambo ambalo limejumuishwa katika ajenda za jeshi hilo. Kadhalika, katika siku ya 32 ya vita huko Gaza, Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, na Marekani wanasema kwamba wanajadili uwezekano wa kufikia usitishaji mapigano wa kibinadamu au kusimamishwa vita kimkakati na kwa ajili ya kujipanga upya katika vita vinavyoendelea huko Gaza, na wakati huo huo wanatambua kuwa vita hivyo ni vya muda mrefu. Mukwama wa Palestina pia unaendelea kulenga maeneo ya ndani ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu kwa mashambulizi ya makombora na kukabiliana na uvamizi wa vikosi vya ardhini vinavyoikalia kwa mabavu na hivyo kuzuia kufikiwa malengo ya utawala huo ghasibu. Ndege za kivita za Israeli zimeshambuliwa kwa mabomu mara 100 mji wa Gaza katika kipindi cha chini ya saa moja. Vyombo vya habari vya Kiebrania pia vimeripoti kwamba kumevurumishwa makombora 8500 katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu tangu kuanzia vita hivyo. Ofisi rasmi ya habari huko Gaza imetangaza kuwa tangu ilipoanza hujuma na mashambulio ya utawala ghasibu wa Israel mpaka leo, shughuli za hospitali 16 na vituo vya afya 34 vimesimamishwa katika ukanda wa Gaza na hivyo kuwafanya wagonjwa na majeruhi wa vita hivyo kukabiliana na hali mbaya kutokana na kukosa huduma za matibabu. Jumuiya ya Hilali Nyekundu ya Palestina imetangaza katika taarifa yake kwamba ndege za kivita za Israel zililenga lango la kuingia hospitali ya Al-Quds umbali wa takriban mita 50 kwa makombora mawili. Taarifa hiyo inaeleza kuwa Wizara ya Afya ya Palestina ilitangaza ndege za kivita za Israel zilishambulia hospitali pekee ya wagonjwa ya akili na macho katika ukanda wa Gaza. Wizara ya Afya ya Palestina imetangaza pia kuwa mikataba na maazimio 15 ya kimataifa yameshindwa kuzilinda hospitali na vituo vya afya vya Gaza dhidi ya mashambulizi ya uharibifu ya utawala wa Kizayuni. Mkuu wa ofisi ya vyombo vya habari vya serikali katika ukanda wa Gaza, Salaman Maruf, ametangaza kuwa tangu Oktoba 7 wavamizi hao wameripoti shule 222 na shule 60 zimelemazwa kabisa na vituo 88 vya serikali pia vimeharibiwa. Anasema tangu Oktoba 7 ndege za kijeshi, vifaru na boti za kivita za utawala unaokaliwa kwa mabavu Kois zimetumia zaidi ya tani 30,000 za vilipuzi kushambulia Gaza na kwa wastani tani 82 za mada hizo za mlipuko zimetumika kwa kila kilomita mraba moja ya Gaza. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limetangaza katika taarifa yake kuhusiana na hali mbaya ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza kwamba kwa wastani mtoto mmoja hufariki dunia huko Gaza kila baada ya dakika 10 na watoto wawili kujeruhiwa. Kulingana na ripoti zilizochapishwa, kutokana na uhaba wa vifaa, timu za uokoaji katika ukanda wa Gaza ni chache sana na zinaokoa wale ambao kubakia kwao hai kuna matumaini. Miili ya mashahidi wengi wa Kipalestina ingali chini ya vifusi vya majengo hayo yaliyoshambuliwa kwa mabomu. Katika mkutano na waandishi wa habari kuhusu Mashariki ya Kati, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema na nukuu, operesheni za jeshi la Israeli za ardhini na mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya raia, hospitali, kambi za wakimbizi, msikiti, makanisa na vituo vya Umoja wa Mataifa yakiwemo makazi yanaendelea na hatua kali yanaendelea na hakuna mahali salama. Mwisho wa kunukuu. Kulingana naye, mzozo wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza umekuwa mgogoro wa ubinadamu. Gazeti la mrengo wa kushoto la Haaretz limeandika kuhusiana na matamshi ya hivi karibuni ya waziri wa utawala mwenye msimamo mkali na anayepinga amani katika baraza la mawaziri la Netanyahu kuhusiana na kumiliki bomu la nyuklia na uwezekano wa kulitumia dhidi ya ukanda wa Gaza kwamba matamshi hayo si porojo na bobwaja tupu, bali hilo limesemwa kwa uratibu kamili. Kulingana na gazeti hili, sehemu kubwa ya baraza la mawaziri la Israel leo linafuata sera hii. Wakati huo huo, matamshi ya hivi karibuni ya waziri mkuu wa zamani wa utawala wa Kizayuni Yair Lapid ambaye anahesabiwa kuwa miongoni mwa watu wenye msimamo wa wastani wa utawala huo ghasibu, yanaonyesha kuwa mirengo yote hasimu ya Israeli na mtazamo mmoja na imo bega kwa bega katika kuwaua Wapalestina na kukabiliana na taifa la Palestina. Wakati Lapid akijibu matamshi ya mwendeshaji kipindi wa kanal ya televisheni ya lugha ya Kifaransa ambaye alisema baada ya kusambaratishwa Hamas, Wapalestina wanapaswa kupewa matumaini ya kusitisha ujenzi wa makazi na kuanzisha dola huru la Palestina. Alisema hakuna ujenzi wa vitongoji huko na hivyo sio vitongoji vya Wayahudi, bali hii ni ardhi yetu ambayo imetajwa na kuahidiwa katika Torati. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Iran amekosoa undumakuwili wa Marekani ambayo kwa upande mmoja inadai kuwa inataka usitishaji vita katika ukanda wa Gaza na kwa upande mwingine inaendelea kuunga mkono utawala wa Kizayuni ambao unaendeleza mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa eneo hilo lililoko chini ya mzingiro. Hossein Amir Abdollahian ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kuwa Wamarekani wameitumia Irani ujumbe wakidai kuwa wanataka usitishaji vita Gaza, katika hali ambayo wameendelea kuunga mkono utawala wa Kizayuni katika mashambulizi yake ya kinyama dhidi ya wakazi wa Gaza. Amesema Marekani imekuwa ikitaka usitishaji vita wa kibinadamu tangu wiki iliyopita, na nukuu, tunatumai karibuni hivyo Washington itabadili sera zake na iache kuunga mkono utawala ghasibu, mwisho wa kunukuu. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Iran amehutubu Marekani katika ujumbe wake huo kwa kusema, na nukuu, acheni undumakuwili na mauaji kimbari dhidi ya Gaza, mwisho wa kunukuu. Abdollahian ameongeza kuwa kuharibiwa na kubomolewa kwa makusudi miundombinu ya mji na idara, hospitali, vituo vya elimu na shule kuwa ni jambo la kutisha kwa ulimwengu kuwahi kulishuhudia katika karne ya karibuni. Waziri wa afya ya Gaza imetangaza kuwa watu zaidi ya 10,000 wameuliwa shahidi katika mashambulio ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza tangu Oktoba 7 hadi sasa, ambapo kati ya mashahidi hao watoto ni 4,800, wanawake 2,550 na wazee 596. Wizara hiyo aidha imetangaza kuwa watu 24,808 wamejeruhiwa hadi sasa katika mashambulizi ya kikatili ya utawala haramu wa Israel huko Gaza. Na nukuu, Israel inaendesha vita dhidi ya hospitali za Gaza, yatakiwa ikomesha uhalifu wa kivita. Wizara ya afya huko Gaza imesema utawala haramu wa Israel unaendesha vita vikali dhidi ya hospitali katika eneo lililozingirwa, huku kukiwa na wito unaoongezeka na kukomesha uhalifu wa kivita wa Israel. Mwisho wa kunukuu. Msemaji wa wizara hiyo Ashraf Al-Qudra alitoa mfano wa shambulio la utawala katili wa Israel dhidi ya hospitali ya Nasser Medical Complex siku ya Jumapili ambalo liliua Wapalestina 8. Al-Qudra amesema utawala ghasibu wa Israel unaendesha vita vikali dhidi ya hospitali na magari ya kubebea wagonjwa katika ukanda wa Gaza na imelenga moja kwa moja hospitali pekee ya afya ya akili katika ukanda huo na hospitali maalum ya watoto ya Rantis. Hospitali ya Nasser Medical Complex inajumuisha hospitali ya watoto ya Al Nasser, hospitali maalum ya Rantis, hospitali ya macho na hospitali ya wagonjwa wa akili. Al-Qudra amekosoa vikali jamii ya kimataifa kwa kutochukua hatua kuhusu jinai za Israel na ameongeza kuwa kimya cha jamii kimataifa ni idhini kwa Israel kuendeleza mauaji yake. Vita vya maangamizi ya umati vya Israel dhidi ya Gaza ilianza baada ya harakati za mukawama wa Palestina Hamas kuanzisha operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa Storm mnamo Oktoba 7 ili kukabiliana na miongo kadhaa ya uhalifu na jinai za utawala wa Israel dhidi ya Palestina. Idadi ya waliouawa kutokana na uvamizi wa kikatili wa Israel kwenye ukanda wa Gaza imepita 10,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, huku wengine zaidi ya 24,000 wakijeruhiwa.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia alisema Jumatatu kwamba hakuna aliye salama, kwani utawala wa Israel unalenga raia, hospitali, kambi za wakimbizi, misikiti, makanisa na vituo vya Umoja wa Mataifa, ikiwa ni pamoja na makazi. Akitoa wito kwa kusitishwa mara moja kwa mapigano, Guterres alisema na nukuu, "Lazima tuchukue hatua sasa kutafuta njia kutoka katika maangamizi haya ya kikatili, ya kutisha na yenye uchungu." Mwisho wa kunukuu. Kwingineko, Iran, vita vya maangamizi ya vizazi vya Israeli vimeua, kujeruhi watu 40,000 Gaza. Afisa wa ngazi ya juu wa haki za kibinadamu nchini Iran amesema vita na mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza yamepelekea watu zaidi ya 40,000 kuuawa na kujeruhi. Katibu wa utawala kuu la haki za kibinadamu la Iran, Kazim Gharibabadi, amesema hayo leo Jumanne hapa mjini Tehran katika mkutano wa kujadili matukio ya Gaza na kueleza kuwa utawala wa Kizayuni unakanyaga wazi haki za kibinadamu na sheria za kimataifa katika hujuma zake za kutisha huko Gaza. Ameeleza bayana kuwa na nukuu, katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, utawala wa Kizayuni umetenda kila aina ya jinai katika ukanda wa Gaza. Kinachofanyika Gaza ni mfano wa wazi wa jinai dhidi ya kibinadamu, dhidi ya binadamu, jinai za vita na pia mauaji ya kimbari na maangamizi ya kizazi ndani ya mipaka ya sheria za kimataifa za jinai. Gharibabadi, ambaye pia ni mkuu wa masuala ya kimataifa katika idara ya mahakama ya Iran, amebainisha kuwa wakazi zaidi ya 40,000 wa ukanda wa Gaza wameuawa shahidi na kujeruhiwa na Wazayuni ndani ya siku 32 zilizopita. Katibu wa Baraza Kuu la Haki za Kibinadamu la Iran ameongeza kuwa katika hali ambayo Palestina zaidi ya 100,000 wameuawa katika muda wa miaka 75 kutokana na uvamizi wa ukaliaji wa mabavu wa ardhi za Palestina unaofanywa na utawala wa Kizayuni, zaidi ya watu 10,000 wameuawa Gaza ndani ya mwezi mmoja. Gharibabadi ameongeza kuwa asilimia 75 ya Wapalestina waliouawa shahidi katika ukanda wa Gaza ni wanawake na watoto. Kadhalika amekosoa kimya cha wa Magharibi mkabala wa jinai hizo za Wazayuni katika ukanda wa Gaza, katika hali ambayo kwa muda mrefu nchi za Magharibi zimekuwa zikijitangaza kuwa watetezi wa haki za wanawake na watoto. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.